Kuna ule usemi watu husema kwamba uwifi na ushemeji haufagi. Tumekuwa tukishuhudia hii mara kadhaa kutokana na watu tunaofahamu, watu ambao tunaishi nao na vitu kama hivyo. Na uwifi kwa Hamisa Mobetto pamoja na Esma naona kama vile hauwezi ukaisha kirahisi, na wamekuwa karibu sana hivi karibuni. Unakumbuka wiki kadhaa zilizopita alishare picha nyingi sana za watu ambao wamevaa vitenge ambavyo huenda wamevinunua katika duka lake au ni watu ambao wako karibu naye. Akawa ameweka vile vile picha ya Hamisa Mobetto ambaye yeye alikuwa amevaa gauni la kawaida. Sasa hii sijui kama ni product yake ama ni vipi. Katika hizi picha nyingi zilikuwa tunapata comments na likes za kawaida, lakini Hamisa Mobetto ikapata likes 52,200 na comments 2768. Zingine zilikuwa napata 100, 200 na vitu kama hivyo. Na katika hizi picha aliweka picha ya Jokate, akaweka picha ya Wolper na wengine marafiki zake. Unaona, na Penny vile vile aliweka picha yake kwa sababu Penny pia amewahi kudate na Diamond Platnumz. Lakini picha ya Hamisa Mobetto ndio ambayo ilileta povu zaidi, na kiukweli wengi walikuwa wanamuita Esma Yuda. Ni jina ambalo amekuwa akipewa mara nyingi sana kutokana na kuwa karibu sana na watu ambao hatakiwi kuwa nao katika kipindi fulani. Kwa mfano sasa hivi Diamond Platnumz yuko na Tanasha, kwa hiyo tunategemea kama akae mbali hivi na Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo, wifi haufi. Sijui wewe unaonaje? So kilichotokea ni kwamba Hamisa ameshare kipande kifupi mno cha video ambacho hakina sauti, ambapo anaonekana Esma yupo dukani, na ni video ambayo inaonekana either yeye ndiye aliyeshoot, labda alienda katika hilo duka kupiga story mbili tatu na vitu kama hivyo, alafu akaandika tu Esma Platnumz. Na hii ni kudhihirisha kwamba wapo karibu sana, Esma pamoja na Hamisa wako close sana. Lakini nikukumbushe tu huko nyuma pia, kabla hata yote, walikuwa na urafiki mkubwa sana kati ya Hamisa, Esma pamoja na Mama Diamond. Lakini hapa katikati alipozaliwa Dylan, mama yake Diamond akakata kabisa ukaribu na Hamisa kutokana na maneno ambayo yalitokea hapo. Bila shaka unakumbuka ile story kipindi ambacho Diamond yuko na Zari the Boss Lady. Kuanzia hapo hakuna ukaribu tena kati ya mama Diamond pamoja na Hamisa, lakini upande huu na Esma mambo yako vizuri sana. Lakini hapo katikati pia unakumbuka ile story ya Tunguli na nini, hizi familia mbili pia ziliingia katika malumbano, lakini sasa inaonekana kwamba wameivana vizuri na Hamisa anamkubali wifi yake wa zamani. Swali kwako wewe mwana SNS, sasa wewe mwana SNS wa kike, kwa mfano ikitokea, tengeneza hii scenario kwamba unapomuona wifi yako wa zamani anakuwa karibu mno na ex wa mpenzi wako, ex wa mtu uliye naye sasa hivi, unajisikiaje? Do you think ni kawaida tu na utakubali kwamba wifi hauishi? Hebu niambie hapo katika sehemu ya comments tuone mtazamo wako, au sio? Na hiki ambacho unakiona kati ya ama ukaribu wa Esma na Hamisa Mobetto sasa hivi, unadhani ni jambo ambalo lina afya? Is it healthy? Na unaonaje mapokeo kwa Tanasha atakuwaje? Unadhani atabariki kitu kama hiki? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.